Karibu katika simulizi mpya ya jaribio la mapinduzi ya Tanzania mwaka 1982. Mwandaaji wa simulizi hii ni Yeriko Nyerere kupitia kitabu chake cha ujasusi wa kidola na kiuchumi. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza.
Udereva wa mjini umekuwa na tabu sana siku hizi. Tatizo ni moja. Je, ushawahi kujiuliza ni wapi utajifunza gari kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa? Usiwaze sana. Ni Essence Driving School ndiyo jibu pekee. Tuna walimu wa kutosha, mahiri kabisa, watakao kufundisha darasani na hata barabarani. Pia tutakupa ushauri juu ya matumizi ya gari aina zote. Darasa liko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, na pia tuna muda maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Bei zetu ni nafuu na rafiki kwa ajili ya watu wote. Ada zetu ni kuanzia shilingi 150,000 hadi 230,000, lakini vile vile una uwezo wa kulipa kwa awamu. Tunapatikana Dar es Salaam, Goba Mnadani, NIT Mabibo na Tegeta kwa Ndevu. Goba Mnadani tupigie simu namba 0786413244. Mabibo NIT tupigie 0743156408 na Tegeta kwa Ndevu tupigie 0676060228. Instagram na Facebook tunapatikana kama Essence Driving School. Wote mnakaribishwa.
Ilikuwa mnamo tarehe 9 Januari mwaka 1982. Siku ya mapinduzi ambayo kamwe hayakufanikiwa matokeo yake. Kwa miaka miwili akiwa katika gereza la Butimba lenye ulinzi mkali, Eugene Maganga. Na kama utaratibu wa mahabusu na wafungwa ulivyo, alikuwa akiamka mapema sana hasa siku za mwisho za juma. Kwa sababu fulani fulani siku ya Jumamosi asubuhi tarehe 22 Oktoba mwaka 1995. Maganga aliamka mapema na alipowasha idhaa yake ndogo zilisikika taarifa fupi zikisema: Rais Ali Hassan Mwinyi alitoa msamaha kwa wafungwa akiwemo yeye pamoja na wafungwa wengine wengi. Huu ni wakati ambapo kundi la watu wanane walikuwa wakiusubiri kwa miaka 10 ambayo wamekuwa kifungoni wakitumikia kifungo cha maisha kwa kosa la uhaini. Kamwe hawakuweza kupoteza matumaini. Wafungwa katika jela mbalimbali ambao pia walisikia habari hizi walianza kushangilia, lakini kwa Maganga ilikuwa tofauti kama alivyosikika akisimulia mwenyewe. Cha kushangaza, sikufurahia kwa sababu nilikuwa naisubiri siku kama hii kwa muda mrefu. Mara zote ilikuwa inatisha kufikiria kuwa ningeweza kutumia maisha yangu yote gerezani. Mwisho wa kumnukuu. Maganga na watu wengine saba ambao ni Suleiman Kamando, Zakaria Aspopo, Vitalis Mapunda, Mbogolo, Kajaji Badru, Hati Makigi na Christopher Kadego walitiwa hatiani mwaka 1985 kwa kuhusika na mpango uliopangwa miaka miwili iliyopita wa kuipindua serikali ya rais wa kwanza wa Tanzania. Mtu wa nane, Mohamed Tamimu, aliuawa na polisi katika mapambano ya risasi wakati wa kukamatwa kwao. Siku ya Jumatatu ya tarehe 24 Oktoba mwaka 1995. Siku mbili baada ya habari kufika kwenye idhaa, Maganga alitangazwa kuwa mtu huru. Anakumbuka vizuri siku hiyo alipovuka milango ya gereza kwa uhuru. Ilikuwa ni majira ya saa 7 za mchana. Maganga anasimulia kisa hicho kilivyokuwa. Tulikaribishwa nje ya gereza na ndugu zangu wenye furaha pamoja na wale wa mfungwa mwenzangu Hati Maggi. Hisia zangu zilikuwa juu kiasi kwamba ni vigumu sana kuelezea kwa sasa. Wafungwa wengine sita wa uhaini waliachiwa siku mbili baadaye kutoka gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam. Wakati wa kutolewa kwao, Maganga alikuwa amezungushwa katika magereza kadhaa ikiwa ni pamoja na Ukonga jijini Dar es Salaam, na sehemu yake ya mwisho ilikuwa ni Butimba jijini Mwanza. Kabla ya wao kuja na wazo la kuipindua serikali, Maganga na Kadego walifanya kazi katika jeshi kwenye kikosi cha Mizinga. Maganga alikuwa luteni wakati Kadego alikuwa ni captain. Maganga alikuwa na umri wa miaka 26 na alikuwa ndio kwanza amerudi kutoka London, ambapo alitumia miezi minne kuongeza ujuzi wake wa kijeshi.
Kabla ya kuitwa kwenda kupambana katika vita vya Uganda mwaka 1978. Akiwa mmojawapo wa askari waliokuwa mstari wa mbele. Maganga anaamini Tanzania ilishinda vita kwa sababu Uganda ilikuwa na jeshi dhaifu kupitiliza. Lakini hawezi kusamehe msingi ambao vita hivi vilijengwa kama alivyotanabai vikali. Mara baada ya vita hii mnamo mwezi Mei mwaka 1980, Maganga alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kujifunza taaluma ya uhusiano wa kimataifa na utawala wa umma. Kamwe hakuwa na furaha kutokana na aina ya maisha ambayo Watanzania walikuwa wakiishi. Anasema walikuwa Watanzania maskini na walikuwa wakilazimishwa kuishi katika vijiji vya ujamaa. Kundi hili lilijenga hoja kwamba vita kati ya nchi hizo mbili ilikuwa si lazima na ilisababisha matumizi mabaya ya fedha za umma. Vita haikuwa kati ya nchi mbili bali ilikuwa ni kati ya Nyerere na Idi Amini, alisema Maganga. Maganga anaeleza zaidi kuwa pia walilichukulia swala la hali ya hamasa katika jeshi ambayo ilikuwa imeshuka hasa baada ya Meja Jenerali Mrisho Sarakikya, mkuu wa kwanza wa majeshi ya ulinzi, kutoka mwaka 1964 mpaka mwaka 1974 na timu yake kujiuzulu. Pia wapangaji wa mapinduzi haya wakina Maganga walihisi kuwa rais alikosa imani kwa watu wa kaskazini kwa sababu walikuwa wameelimika nje ya nchi, hivyo waliogopa kuwa wangejaribu kumpindua. Watu ambao walikuwa na elimu ndogo walichukua nafasi za juu na hapo ndipo mambo yalipoenda vibaya. Askari hawakupandishwa vyeo kutokana na sifa. Kwa kuwa rais alikuwa na nia kujenga jeshi lenye watu ambao hawakuweza kuleta changamoto yoyote dhidi yake. Anasema baadhi ya maafisa walipandishwa mara mbili kwa juma moja. Sisi tulitaka kuleta mabadiliko. Bali aina ya watu tuliotaka kufanya nao kazi hawakuwa tayari kujitolea. Hata hivyo sisi hatukukata tamaa juu ya nia yetu ya kuleta mabadiliko, anasema Maganga. Basi bwana, wakiwa bado wanajadili jinsi ya kukamilisha mipango yao, Maganga na wenzake walikutana na marehemu Piusi Rugangira au Uncle Tom, ambaye alikuwa mfanyabiashara wa Tanzania aliyejiimarisha nchini Kenya. Baba yake Rugangira hakuwa na uhusiano mzuri na Mwalimu Nyerere. Na kwa mujibu wa Maganga, naye alikuwa amekwenda kuishi na kufanya kazi nchini Uganda. Na kwa sababu ya kuwa Uganda, Rugangira alishtakiwa kwa mpelelezi kutoka Uganda. Shutuma hizo ambazo zilisababisha mtafaruku na serikali. Kwa ujumla, yeye pia aliona kuwa Watanzania hawakustahili kulipa bei ya vita iliyopangwa. Na ndiyo sababu aliamua kuwasikiliza wapanga mapinduzi. Rugangira alijitolea kugharamia shughuli zao. Maganga na maafisa wengine wa jeshi ambao waliokubaliana kufanya kazi pamoja walianza kupata matumaini. Sisi sote tulikuwa vijana na hatukuwa na imani yoyote na afisa wa cheo cha juu jeshini, kwa sababu walikuwa wameridhika na jinsi mambo yalivyokuwa, alisema Maganga, ingawa kuna ukimya kuhusu mipango yao ya mapinduzi ya kijeshi. Maganga anasita kuonesha wazi jinsi walivyokuwa mipanga kutekeleza mpango wao. Mpanga mapinduzi mwingine ambaye alikuwa katika kundi la Maganga wakati wa mahojiano lakini hakutaka jina lake litajwe. Anasema watu wengi wanaamini kundi lilipewa fedha nyingi kufanya mapinduzi, lakini kwa kweli fedha kidogo walizopata kutoka kwa Rugangira zilikuwa kwa maana tu ya kushughulikia dharura ndogo. Anasisitiza haikuwa fidia kwa ajili ya kufanya mapinduzi. Kama sisi tulilipwa fedha, hakuna hata mmoja wetu ambaye angekuwa maskini hivi leo. Mtu huyo alisema. Askari mmoja mstaafu anaongezea kwa kusema, walitaka kujenga demokrasia ya vyama vingi ambapo watu wangekuwa na uhuru wa kutoa maoni yao na kuchagua urais wao wenyewe. Mtu yule asiyetaka kutajwa jina akamalizia kwa kusema, tulitoa mapendekezo kwamba Rugangira angekuwa waziri mkuu, lakini kwa sharti kwamba asingegombea urais katika uchaguzi ambao ungefanyika baada ya miaka 5 baadaye. Siku tatu kabla ya mapinduzi yaliyopangwa hayajafanyika, Rugangira aliwauliza kuwa walitaka wapewe nafasi gani katika serikali mpya, lakini walijibu kuwa hawataki chochote.
Basi bwana, wakati mipango yote ilipokuwa tayari walisubiri kuwasili kwa rais ambaye alikuwa katika ziara nje ya nchi. Kwa mujibu wa Maganga, rais alirudi Januari mwaka 1982. Baada ya kukaa miezi miwili nje na akaenda kijijini kwake nyumbani kwake Butiama. Sababu ya kutaka kuipindua serikali wakati yeye akiwa nchini ni kwamba tulikuwa na nia ya kumdhuru. Maganga anasema alikuwa Rugangira aliyepinga mpango huo na badala yake alipendekeza kumkamata rais. Na bila kutarajia Nyerere alitumia muda mwingi akiwa Butiama. Na alikuwa bado hajarudi Dar es Salaam siku mbili kabla ya siku ya mapinduzi iliyopangwa. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu tarehe 9 Januari mwaka 1982. Ijumaa kabla yake tarehe 6 Januari mwaka 1982 walikuwa wamepanga kukutana kwa mara ya mwisho kabla ya mapinduzi kufanyika. Lakini baadhi ya wenzao hawakutokea kwenye mkutano. Tulikuwa na wasiwasi na tuliamua kumtuma mmoja wetu Kinondoni Mkwajuni kuuliza. Lakini tulishtuka kuona kwamba polisi walikuwa wamevamia nyumbani kwake. Na aliuawa katika mapambano yaliyodumu saa 2 hivi. Akifukuzwa kutoka uwanja wa Leaders. Alipofika Kinondoni, eneo maarufu la sinema au balozi wa Marekani leo, alizidiwa nguvu na kuuawa na kikosi cha majasusi kilichokuwa kikiongozwa na jasusi na mwanasheria nguli Mabere Marandu. Mpaka kufikia hatua hiyo, walijua utambulisho wao na mipango yao haikuwa siri tena. Tamimu, kwa mujibu wa wenzake, alikuwa na utamaduni wa kutunza kumbukumbu za mikutano na majina ya washirika. Ilikuwa ni swala la muda tu kabla hawajakamatwa. Tamimu alipangwa kwa mdunguaji maalum kwa ajili ya kumdhuru Rais Nyerere alikuwa akirejea kutoka nje ya nchi. Hisia zao zilikuwa sahihi. Polisi walitanda kila mahali kukisaka kikundi hiki. Kadego na Maganga waliamua kutoroka kupitia Tanga na Mombasa hadi Nairobi, ambako walikaa kwa miezi 10 kama wakimbizi wa kisiasa. Hatujui nini kilichotokea kwa watu wengine ambao tuliwaacha Dar es Salaam. Lakini hatukukata tamaa tulipofika Nairobi. Tulitaka kujipanga tena na kurudi kuipindua serikali. Maganga alisema. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere kupitia kitabu chake cha ujasusi wa kidola na kiuchumi. Mimi naitwa Ananias Edgar.